Karibu mtazamaji wa NEC TV katika sehemu ya pili ya kipindi hiki kinachozungumzia utoaji wa elimu ya mpiga kura katika shule ya sekondari ya Kahororo iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera. Mkurugenzi wa huduma za sheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Emmanuel Kawishe ndiye anaiwakilisha tume katika jukumu hili. Baada ya kufahamu majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sifa za mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura na mengine mengi yaliyopita katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki, kutokana na kuonesha shauku kubwa ya kufahamu mambo mbalimbali yanayohusiana na uchaguzi, wanafunzi wa shule hii ya sekondari ya Kahororo wanapata fursa nyingine ya kuuliza maswali.
Kwamba tumeona umeelezea juhudi za Tume ya Uchaguzi, lakini haujatueleza ni NGO gani ambazo mnafanya nazo ubia, kwa maana kwamba ili ziweze kurahisisha huduma ya mpiga kura ifike hata kule ambako haijafika. Kwa hiyo ni kwa namna gani sasa kama zipo hizo NGO kucreate nyingine au uhusiano na NGO mbalimbali kwa lengo la kumrahisisha yule mwananchi wa interior kupata huduma?
Datus Martin.
Datus.
Kidato cha sita.
Asante.
Nilikuwa tu nataka kujua muda wa vitambulisho vinakaa kwa muda gani. Pia nilikuwa tu nataka kujua kwamba BVR ile ambayo ilitumika mwaka jana tuliona kwamba ilikuwa na mapungufu mbalimbali ikiwemo kugoma. Ukienda pale kuna nili kuwekewa SV zile identity zako, kwa sababu na mimi nilikuwa mmoja wao. Tunaona kwamba ina matatizo. Mimi nahisi kwamba kuna watu baadhi ambao hawakuweza kufanya kuandikishwa wote kwa pamoja. Je, hiyo huduma kama hiyo itarudiwa kwa muda gani?
Kwa majina naitwa Mirumbe Kaongo, mwanafunzi wa kidato cha sita. Swali langu la kwanza, je, mpiga kura akifariki ile kadi inakuwa chini ya umiliki wa nani? Alafu swali la pili, endapo wagombea wawili au watatu wakipatikana wana kura sawa inakuwaje? Swali langu la tatu, tunaangalia sisi ni Tanzania, muungano wa nchi mbili, Tanganyika na Zanzibar. Kwa nini Zanzibar wanapiga kura ya rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wakati sisi ni jamhuri moja? Swali yangu ndo hayo.
Kuna tatizo moja limekuwa likijitokeza especially kwenye serikali za mitaa. Kuna tatizo la kuchelewa kutangaza matokeo kwa wabunge na madiwani na kule kwenye serikali za mitaa. Ili mmejipangaje kurekebisha hili tatizo?
Andrew Nicolaus. Kwa maelezo yako umesema kwamba kuna watu milioni 7 hawakuweza kupiga kura. Lakini kwa kufikiri kwangu nadhani watu kama milioni 5 walikata tamaa kutokana na foleni pamoja na muda. Sasa nyie kama Tume ya Taifa ya Uchaguzi hamjawahi kufikiria labda kuongeza muda, labda ikiwemo ni pamoja na kuongeza siku, kwamba kile kituo kinafunguliwa saa 2 mpaka saa 10? Hamjawahi kufikiria labda kufanya labda kura walau zipigwe hata kwa siku 2 ili kusudi watu wote waweze kupiga kura?
Je, mkurugenzi wa huduma za sheria wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Bwana Emmanuel Kawishe anajibu nini kuhusu maswali haya?
Nikasema na kama zipo ambazo zimeomba kwa manispaa, mtaona watu ambao sio watendaji wa tume wanakuja. Si nimesema hivi? Kwa hiyo wapo ambao tunashirikiana nao. Ukiniambia nitaje jina mmoja mmoja rafiki yangu hapa mpaka kesho kutwa. Lakini zipo zile kubwa. Ukishataja mmoja lakini anasema sisi hatukutaja, si ni kweli? Lakini kwa kifupi tu tuna kituo cha haki za binadamu tunashirikiana nao. Taula tunashirikiana nao. Kwa zipo nyingi nyingi nyingi. Sijui Tanzania Human Rights Defender, sijui nani nani, wapo na vingine huku sijui kuna nini cha wazee wanaleta maombi. Wanaomba watu elimu ya mpiga kura. Kama amekidhi vigezo mtaona wanakuja. Kwa hiyo tunashirikiana na asasi ambazo sio za kiserikali. Zipo. Na kama ameomba kuja kutoa elimu hapa, tume katika vigezo vyoweka lazima iwe inaweza kujigharamikia yenyewe. Kwa hiyo hatukuamulia kwamba waende wapi. Na tunatoa kwa miezi sita sita. Wakitoa ile elimu, tukiona anafanya vema, tutaongezea tena miezi 6 mingine. Manispaa Bukoba kama wapo walioomba na wamekidhi vigezo, tunamwandikia mkurugenzi, atawapokea. Wakija hapa mtaona wamekuja, watajitambulisha kwamba wametokea wapi na wanatoa elimu hii. Kwa muda gani expiry? Haina expiration date. Ni ya kwako mpaka hapo utakapohama au utakapokufa. Japo haufi kwanza. BVR zilikuwa na matatizo, wengine hawakuandikishwa. Sasa tuna taratibu gani? Nishasema tunaboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi uliomalizika Na utakao kuja. Kwa sasa hivi tukimaliza hili zoezi, nimewaambieni tunaandaa mchakato wa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo tutaboresha mara mbili, 17, 18, 19, 20. Kwa hiyo tutakuja, kama utakuwa hapa na umepoteza kadi au kadi yako imeharibika, basi utapata nafasi ya kuboresha taarifa zako. Kwa hiyo awamu za kuboresha daftari bado zipo na zinakuja. Kadi yake haimilikiwi, itarudishwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ni mali ya tume. Endapo wagombea watatu kura zao zimefungana inakuwaje? Wanarudia uchaguzi. Sio watatu, hata wawili. Ni lazima tuwe na mmoja anayepata kura nyingi kushinda wengine. Kwa hiyo wakifungana mara ya kwanza zinarudiwa kuhesabiwa mara ya kwanza. Watazihesabu mara ya pili. Watazihesabu kura zao mara ya tatu. Kama huyu alipata kura 300, huyu 300, huyu 300. Zikafungana hivyo. Hao waliopata 10, 2, 3 hao hatuna haja nao. Hawa watatu tutawapangia muda usiozidi siku 30 kurudia uchaguzi kwa hao watatu tu, na hawatapiga tena kampeni. Tume itatangaza tarehe fulani tutarudia uchaguzi kwa ajili ya wale ambao kura zao zimefungana. Basi mtaenda kuwapigia kura hao watatu ili tupate hapo mshindi mmoja. Kwa hiyo wale wa 2, 3, 4 wengine atakuwa ashabadilisha mawazo, lazima utampata mshindi mmoja. Lakini tokea nijue uchaguzi mimi haijatokea wagombea kufungana. Swali lake lingine anasema kwa nini wananchi wa upande wa Tanzania Zanzibar wanapiga kura ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alafu wanapiga na rais wa Zanzibar? Sasa mlitaka wapigeje? Mlitaka na sisi tukapiga ya rais wa Zanzibar kule? Wewe utapigia wapi? Alafu kipiga itakusaidia nini? Wale yule ni rais wao katika mamlaka yao. Hivi mnajua hizi ni nchi mbili ziliungana. Zanzibar wana mahakama kuanzia mahakama ya mwanzo mpaka mahakama kuu. Tunaungana tu hapa kwenye mahakama ya rufaa. Mahakama ya rufaa ndio jambo la muungano. Zanzibar wana baraza la wawakilishi ambalo ni bunge, linatunga sheria, na sheria zinazopitishwa na bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lazima ziende kwenye baraza la wawakilishi zikaridhiwe. Zanzibar wana serikali na rais wao. Kwa hiyo ni lazima mjue kwamba hizi nchi mbili, ile gari nimeipenda, niwanunulie, mtaenea wote. Kwa hiyo Zanzibar wanamchagua rais wao anayewaongoza, na ndio maana wao hawaji kutuchagulia diwani, maana diwani hawahusu. Lakini rais wa Jamhuri ya Muungano anaanzia Sumbawanga mpaka Pemba, ni watu wake wanamuhusu. Mbunge anazungumzia swala linalohusu ukitoka Bukoba mpaka Mtwara, hata kama ametoka Zanzibar. Lakini yule rais wa Zanzibar anahusika Makunduchi mpaka Wete. Naijua vizuri ramani ya Zanzibar. Hivyo hivyo mtaitika hata kama mjui, pote la karibu. Lakini hatuna ulazima sisi kwenda kuwapigia kura kwa sababu wana mamlaka yao. Tuwache wapige kura kwa sababu wana katiba yao, wana sheria zao. Na katiba yao imeeleza mipaka yao na majukumu yao. Sisi tunaenda tu kule kwa mambo ya muungano. Na kama mjue vile kuna mambo ya muungano ambayo yamekubaliwa. Mkisoma hii katiba hii, mkiangalia huku mwisho huku, kuna orodha ya pili ambayo inazungumzia mambo ya muungano. Kwa hiyo kuna mambo mengine sio ya muungano. Mambo ambayo sio ya muungano ni pamoja na rais wa Zanzibar, ni pamoja na masheha, pamoja na wawakilishi. Kwa hiyo Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wa Jamhuri ya Muungano jambo la muungano. Kwa hiyo ndio maana Zanzibar wanapiga kura ya rais wa Jamhuri ya Muungano na wanapiga ya rais wao. Kwa hiyo sisi hatuwezi kwenda kupiga kule kwa sababu hilo sio swala la muungano. Hata mbunge wewe, kwani ukiwa hapa manispaa pia unaenda kule wilaya ya Bukoba kupigia tena mbunge? Nauliza swali. Mnampigia mbunge hapa mjini na kule wilayani tena mnaenda kupiga? Sasa kama hapa hapa mkoa mmoja unapiga eneo moja, kwani unataka kuvuka maji? Unataka samaki? Na maswali ya Andrew. Andrew anasema tunaonaje tukaongeza siku za kupiga kura angalau zikawa mbili. Hata mkitaka tano tutaweka. Hapo hapo umemsikia aliyosema? Ila sasa haya masanduku ya kura tutayaweka wapi wakati tunangoja hizo siku zingine? Kuna watu ambao hawatakula. Watu watatufia kwenye chumba cha kupigia kura mjue. Kwa sababu hatoki hapo na halali. Akisinzia anaweka nani kama Mr. Bean. Analinda kura. We kama kuanzia asubuhi mpaka saa 10 hamuaminiani. Giza likiingia.
Kwa sababu sikizeni waambieni, ili swala la usalama wa kura msifikirie ni kwa vyama vya upinzani. Hata chama tawala nacho kinahusika, mnafikiri? Na chenyewe kinasema kinaibiwa kura kama unavyosema nyinyi. Kwa hakuna ambaye anayepiga makofi kusema mimi nimeenda vizuri. Hiyo siku moja inatosha sana. Kwa sababu kinachotokea ni watu kutokwenda kujua majina yao yako orodha ipi, ili apange mstari katika eneo husika na kupiga kura. Kuongeza muda wa kufungua kituo. Endapo watu wako kwenye mstari, saa 10 imefika, kituo hakifungwi mpaka wamalize kupiga kura. Kwa hiyo muda unakuwa extended. Hata kama ni saa 2 usiku watapiga kura mpaka wamalizike walio kwenye foleni. Lakini wao walishafika kwenye foleni kabla ya saa 10. Saa 10 ikifika tu, askari anasimama nyuma yule mtu wa mwisho. Niwaambieni, tuliandikisha hapa siku 7. Siku ya kwanza watu watapigania pigania, ya pili waandikishaji wanaanza kusinzia kituoni, ya tatu kuja watu wa kuhesabu. Ikifika siku ya 7 alafu saa 8 mchana ndio watu wanafurika. Wanafurika hivi kuja kujiandikisha. Walikuwa wapi siku zote? Kwa hiyo kuongeza siku sio suluhisho. Suluhisho ni kutoa elimu ya mpiga kura kama hivi. Watu wajitokeze kwa wakati, watu wahakiki taarifa zao, watu wakakague orodha ile tunapoiweka wajue wamepangiwa wapi ili waweze piga kura. Watu walikata tamaa kama milioni 5. Uzuri ni kwamba umesema kwa mawazo yako na kwa mtazamo wako. Kwa sababu tunafanya kazi kwa research, si ndio? Tumeuliza kwa nini upigaji kura unakuwa hivi. Wakasema mnatoa elimu ya mpiga kura kwa awamu tu, inatakiwa mwendelezo. Tumelifanyia kazi, tunataka tuone 2020. Tumeanza mapema ili 2020 tuone mwitikio utafananaje. Tukiona unadorora, tunasema hawa ni Watanzania. Tunasema ni nani? Fanya ufanyavyo, watafanya kile wanacho. Okay, watu milioni 7 wa kupiga kura ndio yule ambaye nimelijibu. Huyu mwingine sikumsikia jina, ila amesema tu serikali za mitaa. Kuna swala la ucheleweshaji wa matokeo ya mbunge, diwani na serikali za mitaa. Kwenye eneo la serikali za mitaa sisi hatuhusiki. Mwenyekiti wa kitongoji, si mwenyekiti wa mtaa, hiyo sio kazi yetu. Sisi tunasimamia diwani na mbunge. Ni nini kinachopelekea matokeo kuchelewa? Msimamizi yule anaruhusiwa kurudia kuhesabu kura endapo wakala au mgombea ameomba turudie kuhesabu kura. Pili, kuna kitu kinachoitwa kura zenye mgogoro. Kura imepigwa, wakala wa chama hiki anasema hii ni ya mgombea wangu, huyu anasema hii ni ya mgombea wangu. Kwa hiyo kunatokea mvutano. Hatuwezi kutangaza matokeo mpaka suluhu imepatikana. Kwa hiyo hizo ni sababu. Jambo lingine, eneo lilipo kituo cha kupigia kura kuja kwenye eneo la kujumlishia. Hata kama eneo lina vituo tuseme 12, ukapokea vituo 11, kile cha 12 kama hakijaletwa huwezi kutangaza matokeo. Lakini sisi tunachosema, maeneo mengine miundombinu inasababisha, maeneo mengine mvutano unasababisha, maeneo mengine mashabiki hawaruhusu hata vifaa vya uchaguzi kuletwa. Sisi 2010 gari letu moja liliangushwa na mashabiki pale Loyola. Mmeleta masanduku ya kura yako wapi? Wakamshika, tulikuwa na dereva mmoja Mwarabu hivi. Wakasema tena huyu ndio mwizi wa kura. Wakamshika dereva wetu bwana. Wakashika Tanganyika jeki wakamweka chini ya ulinzi. Gari jipya lina miezi 6 tu. 1 2 1 2, wakaliangusha. Yaani sisi tunakuja gari letu miguu juu kichwa chini. Sasa gari linahusiana nini na kura? Kwa hiyo ni muelewa wa wananchi ndio unapelekea hata kuchelewa kutangaza matokeo. Mnapotufanyia vitu kama hivyo inabidi tusubiri mtulie ndio tuendelee na kazi. Kwa hiyo saa zingine mtailaumu tume kwa jipo ambalo mnaliandaa nyewe wenyewe. Ni vema kama tukifuata sheria wote, tume ikafuata sheria, wapiga kura wakafuata sheria, wagombea wakafuata sheria, tunamaliza kazi. Wengine hamkuweza kusikia habari ya Arusha. Tulikuwa na uchaguzi mdogo Arusha. Wa jamaa wa chama fulani walifunga njia kiasi kwamba masanduku, matokeo yanayotoka sehemu zingine hayawezi kuingia. Tutatangazaje matokeo? Mabomu yakatumika. Sasa leo aliuliza habari ya mabomu. Polisi wakaona hapa hatutatangaza matokeo. Kifuatacho tawanyikeni moja. Tawanyikeni. Sasa nyinyi mseme mkatawanyika. Tawanyikeni tatu. Bendera nyekundu ikainuliwa. Hawataki. Tunataka haki yetu. Tunalinda kura zetu. Unalindia wapi kwa barabara kuu? Akaambia hamtujui. Puh! Mbona watu waliishia huko? Tukatangaza matokeo. Cha kushangaza mgombea wao kashinda. Kwa hiyo walikuwa wanazuilia hata mgombea wao kutangazwa. Kwa hiyo saa zingine jamani, vitu vingine kabla ya kufanya tufikirie. Nyinyi ni mabalozi.
Tatu ambalo ameuliza mtu mmoja, jina sijamshika, kuna uhusiano gani? Tanzania ni nchi huru, si amesema? Ameanza vizuri kabisa. Tanzania ishajipatia uhuru wake. Kuna uhusiano gani kati ya uchaguzi wa Tanzania na watazamaji wa uchaguzi kutoka Ulaya? Hiyo ya watazamaji sio Ulaya tu. Tuna watazamaji wa uchaguzi kutoka Afrika Mashariki, Jumuiya ya Afrika Mashariki, Kenya, Uganda, Burundi na Sudani ya Kusini sasa hivi. Tuna watazamaji kutoka Umoja wa Afrika AU. Tuna watazamaji kutoka Umoja wa Tume za Uchaguzi za Kusini mwa Jangwa la Afrika SADC. Wanakuja kutazama uchaguzi. Tuna watazamaji kutoka ndani ya Tanzania. Tuna watazamaji kutoka balozi zote zilizoko hapa. Kwa hiyo kutazama hawatufanyie maamuzi. Wanaangalia kama tunazingatia sheria, kanuni na taratibu, lakini sio kutuamulia maamuzi. Kwa hiyo uhusiano ni katika kuonesha kwamba uchaguzi ni huru, wazi na wa haki. Maana anakuwepo mgombea kwenye kituo, anakuwepo wakala na mtazamaji. Kwa hiyo wakala anaposema mimi hapa sijafurahishwa, huyu amepiga kura stahili kupiga kura, mtazamaji naye yupo. Atasema no, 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 tuliona. Na tunapata taarifa zao. Pia wanaleta taarifa zao wanapotazama. Unakuta chama fulani kinasema hapa tulionewa. Mtu wa Umoja wa Ulaya anasema hapana, uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Mwaka 2015 mliona kulivyokuwa na mwemko. Kila mtu alikuwa anasema tutagawana vichwa vya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Tukasema mnagawana vichwa vyetu vimekuwa vya samaki mkanywe mchuzi. Lakini uzuri ni kwamba uchaguzi ulikuwa huru, wa haki na amani. Taarifa zote za watazamaji zilisema uchaguzi ulikuwa kwa mujibu wa sheria, haki na utaratibu. Mkidhani kwamba naipamba tume, mkifunga shule mkienda nyumbani, mkipata internet, fungueni tu web, bonyeza tu utazamaji uchaguzi Tanzania, itakuleteni kwenye Google. Angalia Umoja wa Ulaya amesema nini. Sasa ukisoma usome kuhusu Tume ya Taifa ya Uchaguzi, usome habari ya ZEC. Ukisoma habari ya uchaguzi wa Zanzibar itakuchanganya. Soma tu Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Utaona uchaguzi ulifanyika kwa uhuru na amani kwa mujibu wa sheria na taratibu. Eneo moja tu mtasikia wakisema tume sio huru kwa sababu inateuliwa na rais, lakini uchaguzi ni huru na haki. Sasa hapo unamaanisha nini? Kwamba chakula kina chumvi lakini haijazidi ni kitamu.
Baada ya kupata majibu ya maswali haya ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Kahororo iliyopo mkoani Kagera, ukawadia muda wa baadhi ya walimu kuzungumzia elimu iliyotolewa shuleni hapa, kabla ya kumkaribisha makamu mkuu wa shule kuzungumzia ugeni wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi katika shule yake.
Kwanza nitaka nichukue nafasi hii kuwashukuru sana wawezeshaji wetu ambao wameweza kutupatia hii elimu ya mpiga kura. Ni jambo jema sana na jambo la maana sana katika nchi yetu. Wawezeshaji tuna washukuru sana. Na mimi binafsi, mimi mwenyewe sasa nishukuru sana kwa sababu wamenisaidia kazi. Kwa sababu nafikiri hii elimu ambayo wameitoa ndiyo mafundisho yetu yanayojitokeza darasani kwa somo letu mnalolijua. Ni sawa sawa. Kwa hiyo pale nilipokuta wanafundisha mambo haya nimejisikia afya kweli. Nafikiri leo nimeongezeka kilo moja. Asanteni. Lakini pia nilipenda kuwashukuru sana ninyi washikadau wa semina hii. Kwa kweli nilipokuwa nimesikia mmeuliza maswali mazuri na maswali ya kujenga. Kwa maswali yenu mazuri na elimu yenu ambayo mmeipata, ningeomba mkitoka hapa muwe mabalozi wema kwenye society zetu huko mnakotoka. Jaribu kuzidi kuwaelimisha wale dada zetu, mama zetu wadogo na jamii yote inayotuzunguka kule. Lakini pia kwa elimu hii ambayo imetolewa hapa ndiyo inayodhihirisha kabisa kwamba nchi yetu ni nchi ya kidemokrasia. Watu wanapewa elimu, sio kwamba mambo haya yanafichwa fichwa watu wasijue vizuri kinachoendelea kwenye mambo ya uchaguzi, kwenye mambo ya nini. Mpaka unaona tume inasambaa. Amesema kuanzia Wete mpaka Makunduchi. Unaona mahali pote nchini elimu za namna hizi zinaendelea kutolewa ili Watanzania wajisikie vizuri, waelewe vizuri mambo ya kidemokrasia. Kwa hiyo nchi yetu unaona inavyozidi kupiga hatua mara kwa mara kuhusu mambo ya kidemokrasia. Nilitaka kusisitiza hilo, lakini pia nichukue nafasi hii nimkaribishe makamu mkuu wa shule akawakaribishe wageni wetu basi na kuongea mawili matatu.
Asante sana mwalimu mdau wa somo. Huyu anaitwa Mwalimu Dastan Byarugaba, ndiye mwalimu mmoja wapo wa GS. Kwa hiyo Anaposema hivyo kweli mmemgusa penyewe. Mimi naitwa Mwalimu Philbert Beyanga. Kwa bahati mbaya majukumu yaliingiliana, lakini tulikuwa tuna taarifa zenu na ndio mmekuta, maana mmekuta vijana wako tayari. Karibuni na tunashukuru sana. Kwa kweli kazi mlioifanya ni nzuri na tunatarajia itasambaa nchi nzima, kwa sababu hapa vijana tulionao wanatoka kona zote za Tanzania. Kwa hiyo hii elimu ya masaa machache yaliyopita hapa itasambaa nchi nzima, kwa sababu wakienda likizo wanaenda almost nchi nzima. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa shule ambaye amepata dharura, ameenda mjini, kuna mgonjwa huko, kwa hiyo ndio maana ameshindwa kuhudhuria, lakini bila shaka mtakuwa mlimuona anapita, si kwamba hakuona umuhimu, isipokuwa ana dharura. Kwa hiyo naomba mlipokee hilo kwamba tunaheshimu sana uwepo wenu na elimu mlioitoa tunajua ni ya muhimu sana, na kwa vijana mwalimu alichokisema nadhani kinatosha, kilichobaki ni kuzingatia. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana ofisi ya mkurugenzi kwa pamoja, ofisi ya tume kama mlivyokuja, na tunasema karibuni tena.
Je, wanafunzi wanazungumziaje elimu ya mpiga kura walioipata kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi?
Yes, kwa majina yangu yote naitwa Ismail Thomas Mwanda, ni mwanafunzi wa shule hii kidato cha sita. Binafsi ninashukuru sana tena sana juu ya elimu tuliyopewa juu ya upigaji kura na hii tume ya uchaguzi, kwa sababu ni muda mwingi. Kwa mfano sisi ambao ndio hivi karibuni tumejiandikisha kwa ajili ya kupiga kura, tumekuwa tujui zaidi kuhusiana na nini tufanye ili tuweze kupata haki zetu na taratibu gani tuzifuate sasa ili tuweze kupiga kura kwa haki. Lakini kufikia leo tumeweza kuelimishwa, tumewezeshwa, tumeelewa kiundani zaidi kwamba tume na mamlaka gani katika upigaji wa kura, na zaidi hata binafsi nahamasika na ninaahidi kwamba nitahusika katika kupiga kura, na nadhani hata na wenzangu pia watahamasika pia katika upigaji wa kura, kwa sababu nimetambua ni haki zetu zote.
Kwa jina naitwa Florian Paul, ni mwanafunzi wa kidato cha sita. Nashukuru kwa ujio wa wawakilishi wa Tume ya Uchaguzi na uhakika wanafunzi wengi tuliokuwa hapa tumeweza kupata elimu tosha, na nafikiri tutakuwa mabalozi wema katika kuwakilisha wenzetu na kuelimisha wenzetu kuhusu elimu juu ya NEC ya National Electoral Commission. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa ujio wao na naamini tumeweza kupata elimu iliyo bora itakayoweza kutusaidia katika uchaguzi ujao na katika kuelimisha wenzetu katika jamii inayotuhusu. Asante sana, nashukuru.
Na ni kwa namna gani unaona itachangia kupunguza hizi changamoto ambazo zimekuwa zikijitokeza hasa kipindi cha uchaguzi?
Kwa elimu ambayo itaweza kusaidia ni kutokana na ule ubalozi wema ambao tutakuwa tutaufikisha katika jamii, na ile elimu tuliopewa tutaweza kufikisha kwa ile jamii, hata wale wa ndani zaidi ambao hawatakuwa na uwezo wa kupata elimu hii wataweza kufahamu ni njia gani ambazo wanaweza kufanya ili waweze kufanya kuconduct uchaguzi wao katika sehemu watakazokuwa, na naamini kwamba ile idadi ya wapiga kura kwa mwaka 2020 itaweza kuongezeka na tutaweza kupata wapiga kura wengi.
Kwa jina naitwa Molicas Modest, ni mwanafunzi wa kidato cha sita CBG. Kwa kweli kabla sijapata elimu hii nilikuwa napata changamoto nyingi sana ikiwemo swala la rushwa katika uchaguzi. Kwa hiyo nashukuru sana kutuletea hii elimu na nadhani itatusaidia sana katika masuala mbalimbali ya kiuchaguzi zaidi, kwa sababu tunapomaliza shule hapa kuna wengine tunaenda kufanya mambo ya uchaguzi kama hivyo kugombea nafasi mbalimbali katika jamii, na hivyo kupeleka hii elimu iende katika masuala mbalimbali ya jamii ikiwemo kuwafundisha wale ambao uelewa wao ni mdogo kuhusu masuala ya uchaguzi. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kutupa hiyo elimu na nadhani itatusaidia sana katika maisha yetu ya kila siku.
Kwa jina naitwa Lafi Vedasto, kidato cha sita. Kwa ujumla ninashukuru sana kwa hii elimu uliyoitoa. Hata mimi endapo nikipotoka hapa nitaweza kushauri jamii ya kwetu ambayo inatuzunguka tukiwa kule majumbani kwetu. Kwa hiyo elimu uliyoitoa nashukuru kwa ujumla. Hata mimi nikienda nyumbani kule naweza nikashauri jamii inayonizunguka sasa kule kwetu vijijini ambapo elimu haijafika kama hii. Asanteni sana.
Basi kufikia hapa, mpenzi mtazamaji wa NEC TV, mimi sina la ziada. Ni kushukuru kwa kufuatilia kipindi hiki ambapo Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilitembelea shule ya sekondari ya Kahororo iliyopo katika halmashauri ya manispaa ya Bukoba mkoani Kagera na kutoa elimu ya mpiga kura kwa wanafunzi na wafanyakazi wa shule hii. Ni Nikukumbushe tena, kama bado hujafinda au kusubscribe akaunti hii ya NEC Online TV Tanzania, basi nikusihi ufanye hivyo, kwani mambo mengi mazuri yanakuja kwa ajili yako kupitia hapa NEC TV. Mimi naitwa Hussein Makame na kutakia siku njema.